Basi namshukuru Bwana kwa siku nyingine ametupatia ili tukaweze kuangalia maandiko na kubarikiwa. Hebu tuombe kwa ajili ya neno. Baba, ni asante kwa nafasi umetupatia kushiriki neno lako. Naomba kwamba utatubariki watu kutoka sehemu mbalimbali ya taifa hii wanaposikia siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Napenda kusoma maandiko katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 na ule wa 25. Nasema hivi: Therefore everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. Naongea nasi asubuhi ya leo kuhusu kuimarika nyakati za changamoto, kuwa hodari ama kuimarika wakati wa changamoto. Maandiko haya ambayo tumeyasoma asubuhi ya leo yanatufundisha mambo fulani fulani. Jambo la kwanza ni kwamba changamoto zinapokuja hutuonyesha kama tumeimarika ama hatujaimarika. Kuna vile unapopitishwa katika mitihani, majaribu na hali ngumu ya maisha, itaonyesha kama misingi yako iko imara ama haiko imara. Ndio maana maandiko ambayo tumeyasoma yanaongea kuhusu mjenzi, kwamba huyu mjenzi aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, wakati kulitokea changamoto, wakati kulitokea upepo, dhoruba, ile nyumba ilisalia ikiwa imesimama. Ni kwamba shida haikuwa nyumba hasa, lakini swali lilikuwa ni misingi yake. Je, ilikuwa na misingi ya kustahimili changamoto, mawimbi na dhoruba? Na kwa hivyo kuna vile tunavyopitishwa katika hali ngumu za maisha, hutumulikia asasa kwa mtu wetu wa ndani, kuona kama je, tuna nguvu za kiroho katika Mungu, tunaweza tukasimama ama tutashindwa na kukata tamaa katika maisha. Lakini habari njema ni kwamba unapomtuminia Yesu, unapoinua macho yako na kumwangalia Mungu, hakika Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo wa kutusaidia kustahimili na hata kushinda dhoruba za maisha. Jambo lingine nataka tuweze kuelewa ni kwamba ni mapenzi ya Mungu tukaweze kuwa hodari ndani yake. Unaposoma kitabu cha Efeso mlango wa 6 na mstari wa 10, tunahimizwa kwamba tukawe hodari ndani ya Bwana. Naamini kwa moyo wangu wote kwamba watumishi wa Bwana, wachungaji, wamekuwa wakifundisha kanisa, wamekuwa wakihubiria kanisa sehemu mbalimbali ya nchi ya taifa, na kuna mengi tumefundishwa, na hivi leo hata hali hii hapo tunapitia ya kiuchumi, ya magonjwa na maradhi, changamoto za kifamilia, naamini kwamba kwa sababu tumekuwa tukifundishwa na tuko hodari, tuna misingi ya Mungu kupitia kwa Biblia, naamini kwamba tutaweza kustahimili, tutaweza kushinda, hatutatikiswa na upepo huu na dhoruba hii, hata ugonjwa uliozuka, maana kazi ya Mungu imefanyika ndani yetu. Tumepokea mafundisho, miaka imepita na tumeimarika katika Bwana. Napomalizia, taka tu nikaweze kupeana tahadhari katika kitabu cha Mithali 24 na mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi kwamba ukizimia wakati wako wa dhiki, ukizimia wakati wako wa matatizo, basi nguvu zako ni chache. Nguvu zako ni chache. Kwa hivyo Mungu anatuhimiza kwamba lazima tuimarike, lazima tuwe na misingi imara, ili wakati wa changamoto hatutazimia. Maana tumeelewa kwamba tumekuwa tukifundishwa kama kanisa miaka imepita jinsi ya kukua imara katika Bwana. Kwa hivyo changamoto ambazo zimezuka sasa, nafasi nzuri ya kanisa kujionyesha. Lazima tuone kwamba Bwana ametupatia nafasi. Yale tumekuwa tukifundishwa, yale tumekuwa tukikiri, sasa tumepatiwa nafasi ya kuweza kusimama Ili Mungu akaweze kutukuzika. Na ukweli wa mambo ni kwamba tutasimama, maana sisi si wachache katika nguvu. Tuna nguvu za kutosha kutoka kwa Bwana kusimama kila aina ya changamoto. Kwa hivyo nawahimiza wapendwa kila mahala tukaweze kuwa hodari nyakati za changamoto. Hebu tukapate kuomba. Baba, ni asante kwa kuongea nasi. Tusaidie Bwana kuimarika, kuwa hodari wakati wa matatizo. Naombea wapendwa kila sehemu kwamba wakati huu Bwana ambapo kuna hali ngumu ya kimaisha utawasababisha kusimama. Hakuna yeyote atakayekata tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuna paybill number. Tafadhali unaweza ukasimama na huduma hii kwa kutoa sadaka, vile vile sadaka ya shukurani. Paybill number yetu ni 685819. Nitarudia 685819. Tafadhali unapotumia hiyo paybill, utakuwa baraka kwa kazi hii ya ufalme. Wale ambao ni washirika wa Temple of Grace, tunawahimiza hata kulipa mafungu yenu kupitia kwa hiyo paybill number. Bwana awabariki. Asanteni.